Naitwa Nabii Joshua Alam Mwantyala, ni rais wa Umoja wa Makanisa ya Kitume na Kinabii nchini Tanzania. Kuna jambo limetuleta Dodoma. Jambo hili limebeba maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania kwa kizazi hiki na kile vile vinavyokuja, kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi ambao ni uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Sisi tumepewa heshima na Mungu katika umoja wetu wa madhehebu. Heshima tuliyopewa ni kuongoza Watanzania wenzetu kiroho kwa imani zetu. Umoja wetu una makanisa zaidi au madhehebu zaidi ya 220 na tuna matawi zaidi ya 15,000 ya makanisa ya mahali pamoja. Kwa kusema hivyo, namaanisha tuna mamilioni ya waumini walioko nyuma yetu. Na leo tumekusanyika madhehebu hayo yote hapa Dodoma siku ya tatu leo. Tumeona kwamba tumeaminiwa kuwaongoza Watanzania ambao pia ndio wapiga kura. Tukinyamaza nchi yetu inapokwenda kwenye uchaguzi, tutakuwa hatujatimiza wajibu wetu. Na izingatiwe kwamba hatuko hapa kufanya siasa au kampeni, lakini ni watu ambao tumekataa moja kwa moja kupuuza maendeleo na jitihada ambazo serikali zilizotangulia zimefanya ya kutuweka Watanzania kuwa wamoja katika mshikamano, amani na furaha inayotawala sasa nchini. Tumesimama kumshukuru Mungu kwa ajili ya waasisi wa nchi yetu, namna Mungu alivyoongoza kulipatia taifa letu uhuru bila kumwaga damu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya waliofuata baada yao, serikali ile ya pili mpaka hii ya awamu ya sita. Nchi yetu bado imekuwa ni kinara cha amani barani Afrika, hata kama ilitumia rasilimali nyingi kutafuta uhuru wa nchi nyingi hapa Afrika, lakini bado hatujabaki nyuma kwenye maendeleo. Ni wazi kwamba viongozi hawa Mungu amewatumia kuendeleza taifa letu na kulinda rasilimali za nchi yetu. Kwa kuwa tunakwenda kwenye uchaguzi, tuna jambo la kumwambia Mungu na jambo la kuambia Watanzania. Tunalomwambia Mungu ni hili kwamba asante kwa kutupatia Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa namna ya ajabu kabisa, tulikuwa na msiba mzito, lakini bado Mungu alimpa nguvu ya kusimamia maono ya Tanzania, kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatimaye leo tunaelekea uchaguzi tukiwa tuna ushuhuda wa maendeleo makubwa sana yaliyofanyika ya miradi mikubwa kabisa isiyofikirika ambayo nchi nyingi ya Afrika zitachukua miaka mingi sana kufikia miradi tuliyofikia kwa utekelezaji wa serikali iliyopita. Tunamshukuru Mungu, lakini tunaishukuru serikali. Sasa tunaenda kwenye uchaguzi. Vyama vimetoa wagombea wao na kila mmoja ana sera zake, atakuja kujieleza kwa watu wetu wa Tanzania. Tunawaomba Watanzania wajue kitu kimoja: kura iliamuliwa na Mungu. Wajitokeze wakapige kura kumchagua mtu ambaye ndani ya moyo wako unashuhudiwa kwamba Ni mtu sahihi kukuongoza kwa miaka 5 ijayo. Na baada ya hapo, atakayeshinda uchaguzi tuseme Mungu ametupatia kiongozi, kwa sababu katiba yetu imeweka sheria za uchaguzi na msingi wa uchaguzi zetu. Watu wasikubali hata kidogo kuingia kwenye vishawishi vya kuvuruga amani ya nchi yetu. Tukishafanya uchaguzi, mshindi ametangazwa, tusilazimishe hata ambao hatukupata kura za kutosha kusema watu sasa waingie kumwaga damu ili labda damu zao zitupe madaraka. Hilo jambo kama viongozi wa kiroho tunalikataa kata kata, watu wasikubali kuliunga mkono. La mwisho, zimetokea tabiri nyingi sana kipindi hiki cha uchaguzi. Asipokuwepo mtu wa kunyosha mstari, wananchi wataenda kwenye uchaguzi wakiwa hawajui lipi ni lipi. So nyakati kama hizi hata waganga wa kienyeji wanabashiri, waaguzi wanabashiri, manabii pia wanabashiri. Sisi kama mitume na manabii tuliopewa heshima kwenye taifa hili tunanyosha mstari kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 utamalizika kwa amani, na baada ya uchaguzi watu wakafanye kazi ya kujenga nchi yetu. Rai yangu kwa viongozi tuliowapa dhamana kusimamia mchakato wa uchaguzi, watende haki. Hilo tu ndio rai yetu na sio ombi letu kwenu. Tuna jukumu la kuwaambia kama wananchi wa Tanzania, simamieni haki wakati wa uchaguzi. Aliyeshinda atangazwe mshindi, aliyeshindwa akajipange miaka 5 ijayo. Mungu awabariki. Saruti Tanzania.